Kampuni ya OCP Kenya Limited yenye makao yake makuu nchini Morocco inayokisiwa kuleta nchini mbolea bandia imejitokeza na kupuuzilia mbali madai hayo, ikishikilia kuwa vipimo vilifanywa Morocco kabla ya mbolea hiyo kusafirishwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, OCP inashikilia kuwa inazingatia viwango vya kimataifa katika kuhakikisha kuwa mbolea inayouzwa kote ulimwenguni ni ya hali ya juu na inakubalika kiafya kukuza kilimo duniani. Kampuni hiyo sasa ikitishia kushtaki wanaodai kuwa mbolea yake ni ghushi.
Standards have not been adhered to.
Tayari mkurugenzi wa mashtaka Noordin Haji ameanza zoezi la kuwakamata wakurugenzi watatu wa kampuni hii, Karim Lofty Shanghai, Makila Klama na Yones Adou, wanaodaiwa kuwa Morocco na kuletwa humu nchini kushtakiwa. Mkurugenzi wa KEBS Charles Ongwae, afisa wa ubora wa bidhaa Eric Chesire na mkurugenzi wa ukaguzi Eric Ochieng pamoja na maafisa 7 walitiwa nguvuni siku ya Ijumaa. Maafisa hao wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji na matumizi mabaya ya mamlaka.